Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, bado tukiendelea kuangazia matukio makubwa zaidi ambayo yanaendelea kutokea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mauaji ya kutisha zaidi ndani ya siku 5 pekee. Tathmini ya ndani ya siku 5 tangu kundi la waasi wa M23 walipovamia mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya Januari 26 hadi Januari 30. Watu ambao wamepoteza maisha ni wengi, lakini pia tathmini zinaonyesha ya kwamba licha ya ripoti hii kutoka, idadi ya watu ambao wamepoteza maisha inazidi kuongezeka, lakini pia majeruhi wanazidi kuongezeka. Ripoti zinadai kuwa zaidi ya watu 700 wameuawa na wengine zaidi ya 2800 kujeruhiwa katika mapigano makali mjini Goma tangu Jumapili, huku waasi wa M23 wakidhibiti mji huo mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Lakini ripoti za UN zinaonyesha kuwa waasi hao sasa wanasonga mbele kuelekea Bukavu, mji mkuu wa Kivu Kusini, hali ambayo inaongeza wasiwasi wa vita zaidi. Hapo hapo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaituhumu Rwanda kwa kusaidia waasi hao kwa lengo la kuchochea mabadiliko ya utawala, madai ambayo Rwanda imekanusha. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeweka ulinzi kati ya Goma na Bukavu kuzuia mashambulizi zaidi, huku raia pia wakijitolea kutetea mji wao. Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC imeahidi kuendelea kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulinda uhuru wake, ikituma wanajeshi na kulinda amani. Hata hivyo, wanajeshi 16 kutoka mataifa ya kusini mwa Afrika wameuawa katika mapambano na waasi wa M23. Mgogoro huu unazidi kuzorotesha hali ya kibinadamu huku wakazi wa Goma wakikabiliwa na uhaba wa chakula, maji safi pamoja na dawa. UN inakadiria kuwa zaidi ya watu 400,000 wamekimbia makazi yao tangu mwanzo wa mwaka huu. Mapambano kama nilivyokuambia yanazidi kuwa ni makali, lakini pia wasiwasi zaidi wa vita unaongezeka, huku ikisadikika ya kwamba waasi hao wa M23 sasa wameanza safari kuelekea Bukavu. Shirika la Afya Duniani WHO na washirika wake walifanya tathmini na serikali kati ya tarehe 26 na kuripoti kuwa watu zaidi ya 700 wameuawa na watu zaidi ya 2800 wamejeruhiwa. Mashirika ya kibinadamu huko Goma yanaendelea kutathmini athari za mgogoro ikiwa ni pamoja na uporaji mkubwa wa maghala na ofisi za mashirika ya kimisaada. Goma ambalo ni jiji kubwa zaidi katika jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilianguka chini ya udhibiti wa muungano wa waasi wa M23 siku ya Jumatatu. Waasi hao waliweza kuzungumza pia na vyombo vya habari wakielezea malengo yao, wakielezea wao kuungwa mkono na Rwanda, wakikanusha kwamba wao hawaungwi mkono na Rwanda. Hii ilikuwa ni moja kati ya habari ambayo kila mmoja alikuwa anasubiria kuona waasi hao wanahitaji nini haswa, lakini kubwa zaidi ni kwamba wanahitaji kumpindua rais wa Kongo Felix. Lakini siku ya Jumatano rais wa Kongo Felix aliapa jibu kali na ambalo linaratibiwa kiufasaha zaidi dhidi ya muungano wa waasi hao ambao umezingira maeneo mashariki yenye utajiri wa madini na kuwalazimu mamia ya wanajeshi wa ndani kujisalimisha. Lakini pia naibu katibu mkuu wa operesheni za amani Jean Pierre aliwaambia waandishi wa habari Ijumaa kwamba hali bado ni ya wasiwasi huko Goma kwa kupigwa risasi mara kwa mara, lakini utulivu wa ujumla unarejeshwa polepole. Pia alionya kwamba vikundi vya waasi viko takriban kilomita 60 kaskazini mwa mji mwingine mkubwa Bukavu, na inavyoonekana ni kwamba kundi la waasi wa M23 linasonga mbele kwa kasi zaidi kuelekea huko Bukavu. Wataalamu wameonya mara kwa mara kwamba machafuko ya mzozo huo yatawaacha raia wa Goma na uhaba wa mahitaji muhimu na hatari ya kuenea kwa magonjwa.
Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA iligundua siku ya Ijumaa kwamba upatikanaji wa maji salama ya kunywa huko Goma umekatika na kuwalazimu watu kutumia maji ambayo hayajatibiwa kutoka Ziwa Kivu pamoja na hatari zote, alisema Dujarric. Aliongeza, bila hatua za haraka, OCHA inaonya hatari ya milipuko ya magonjwa ambayo yanatokana na maji na milipuko hiyo inaweza kuendelea kuongezeka. Lakini kama nilivyokuambia ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix, kufuatia hiki ambacho kinaendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amesema kwamba nchi hiyo haitafedheheshwa baada ya waasi kudai kuiteka Goma. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema jibu kali ambalo linaratibiwa dhidi ya muungano wa waasi ambao umezingira maeneo mashariki yenye utajiri wa madini na kwa lazimu mamia ya wanajeshi wa ndani kujisalimisha. Katika hotuba yake ya dharau kwenye televisheni siku ya Jumatano, Rais wa Kongo alitangaza kwamba nchi yake haitafedheheshwa au kupondwa, wakati viongozi wa eneo hilo wakishinikiza mazungumzo na waasi. Kama nilivyokuambia kwamba Goma ni jiji kubwa zaidi katika jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa DR Congo. Kwa mujibu wa ripoti nyingi za ndani, waasi hao pia wanasonga mbele kama nilivyokuambia katikati ya jirani na Kivu Kusini baada ya kuteka mji katika jimbo hilo. Serikali ya Kongo ilishutumu jirani yake Rwanda kwa kuwapatia M23 silaha na wanajeshi. Rwanda imekanusha madai hayo, lakini imeikosoa Kongo kwa kushirikiana na kundi la wanamgambo wa Kihutu dhidi ya kundi la waasi wengi wa Kitusi ambalo M23 ilikuwa kutoka kwao. Rais wa Kongo kuwepo wakati viongozi wa Afrika walipokutana Jumatano kutafuta suluhu la mgogoro huo. Katika mkutano huo walimsihi ashirikiane moja kwa moja na wadau wote ikiwa ni pamoja na M23 na makundi mengine yenye silaha ambayo yana malalamiko. Rais wa Rwanda Paul Kagame aliyehudhuria mkutano huo alisema njia pekee ya amani ni pande zote kufanya mazungumzo na wapatanishi kufahamu mazingira ya mzozo huo. Watu kadhaa wakiwemo walinda amani wa kigeni wameripotiwa kufariki dunia na mamia ya wengine kujeruhiwa wakati majeshi ya Kongo yakipambana kuwarudisha waasi nyuma. Huko Goma ambako wakazi walisema kwamba mapigano yameendelea na mamia wanajeshi wa serikali wamepokonywa silaha na M23 kulingana na jeshi la Uruguay ambalo wanajeshi wake ni sehemu ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani katika eneo hilo. Mamluki wa kigeni ambao wanaaminika kusaidia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia walijisalimisha. Kwa mujibu wa jeshi la Rwanda, tulishuhudia wanajeshi zaidi ya 288 wakipitia Rwanda wakisindikizwa kurejea makwao. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi kwa habari mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na hiki ambacho kinaendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.